Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Kama ambavyo tumekuja tumetembelea barabara hii, na nilivyosema kwamba barabara hii ni barabara iliyoko katika kata ya Tungi, ni barabara ambayo ina kilomita 4, lakini ambavyo tumesema kwamba tumekuja katika kuonyesha kwamba awali kazi yetu ambavyo ilivyoanza awali, tumesafisha eneo lote ambalo tutafanya kazi, na mpaka sasa kazi iliyofanyika ilikuwa ni wananchi kuhamasishwa kusogeza mali zao nyuma, ikiwa ni vibanda, miti na vile vitu ambavyo vyote vilikuwa vimesogea katika korido ya barabara. Na hatua tuliyofikia, mkandarasi ameshapitisha greda kwa mara ya kwanza kwa ajili ya kusafisha eneo la kazi, lakini barabara hii itatengenezwa kwa kiwango cha gravel ambapo tutaweka lea zaidi ya 3 za kifusi na barabara itanyanyuka juu ili kwa ajili ya kuweza kutumika kwa muda wote, iwe kipindi cha mvua, kwa sababu kipindi cha mvua barabara hii ilikuwa haipitiki, ilikuwa ikileta matatizo makubwa, wananchi walikuwa wanashindwa kupita na magari yao, na ni barabara fupi ambayo ukiwa unatoka kwenye kata nyingine kwenda kwenye daraja la Mwalimu Nyerere, kwa maana ya kwamba kama unataka kuvuka ng'ambo ya pili ya Dar es Salaam kwenda Temeke, ndio barabara fupi inayotegemewa na wananchi. Barabara ya Azimio Mashujaa ni barabara ambayo inaelekea katika makao makuu ya ofisi za halmashauri ya manispaa ya Kigamboni pamoja na ofisi za mkuu wa wilaya ya Kigamboni. Barabara hii iliweza kuzinduliwa na Mwenge mwezi wa 9, iliwekwa jiwe la msingi na Mwenge mwezi wa 9, na sasa mnavyoiona inaendelea katika hali ya utekelezaji, kwamba ni barabara ambayo ni ya lami ambayo inaitwa surface dressing, ambayo tulianza kwa layer ya kwanza na sasa hivi tunaendelea kwa layer ya pili. Tumeshaweka kokoto nyepesi ili kwa ajili ya kuweza kuruhusu magari. Kazi zinazoendelea sasa hivi ni kwamba ni kusubiri kwamba kokoto hiyo baada ya kuwekwa kwa muda magari yaweze kupita, lakini vile vile na usafi uendelee ili barabara iweze kufunguliwa rasmi kwa ajili ya kuendelea kutumika. Naendelea kuishukuru serikali ya awamu ya 6 kupitia rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuiwezesha TARURA katika kupata mafungu ya kuweza kutengeneza miundombinu ya barabara. Naendelea kusisitiza kwamba kwa dhamana tuliyopewa tutaendelea kusimamia miundombinu hii kadri ya uwezo wetu na kadri ya taaluma zetu, ili iwe ni miundombinu inayoweza kudumu na inaweza kutumika kulingana na namna ambavyo mahitaji ya wananchi kadri ya mahitaji ya wananchi. Kauli mbiu ya TARURA ni kufungua barabara kufika kusikofikika. Kwa hiyo kwa namna ambavyo tunavyozidi kufungua barabara, mfano kama eneo hili kulikuwa hakuna lami. Wakati wa mvua wananchi walikuwa wakienda kupata huduma katika ofisi za mkuu wa wilaya pamoja na ofisi za mkurugenzi, walikuwa wakipata shida kwa kuwa hakukuwa na miundombinu ya lami. Lakini kulingana na kauli mbiu yetu tumeweza kuweka lami kwenye eneo hili na wananchi wanaweza kufika kupata huduma stahiki za kijamii katika ofisi za mkuu wa wilaya pamoja na za manispaa ya Kigamboni.